E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Nasli kutoka Jirunge Media. Niko hapa Peacock Hotel, nimekutana na mtu mmoja anayefanya vizuri sana huko TikTok, anaitwa Babu wa TikTok. Watu wengi wanamjua kwa hivyo. Bwana Babu, heshima yako kwanza.
Heshima ndo nini?
Namaanisha shikamoni.
Shikamoo maana yake nikushike miguu. Haya, lete basi.
Hapana, namaanisha mimi nakupa heshima yako.
Mambo vipi? Mambo vipi?
Ah, okay. Babu, mambo vipi?
Mambo chini ya kitovu, asante sana. Karibu.
Asante. Naona unakunywa kinywaji fulani hivi ambacho sijawahi kukiona katika macho yangu hiki. Sijui unaweza ukatuambia kinaitwaje labda?
Hiki ni kinywaji asili, lakini kinapatikana Peacock tu.
Peacock peke yake.
Kinaitwa nyok.
Kinaitwa nyoko.
Kilivyonifanya ndio inabidi nikiite nyok.
Babu, mimi nina swali moja ambalo ningeweza nikuulize kutokana na ni mtu ambaye unafanya vizuri huko TikTok na watu wengi wanakujua hivyo. Mimi mwenyewe nimekuwa ni mtu ambaye nafuatilia sana clip zako. Hasa nitaka niulize labda changamoto gani unakutana nazo katika huko TikTok?
Mimi sina changamoto. Maanake nawashinda. Yaani vijana hii mitandao ni yao, lakini wanashindwa kuitumia. Wanashindwa mpaka na wazee.
Wow.
Sasa iweje yani mimi niitwe babu wa TikTok kwani vijana hawapo?
Wow, unamaanisha kwamba hakuna kijana anayefanya vizuri huko TikTok zaidi ya mzee?
Wapo, lakini wengi wanapotea.
Ndio. Ndio.
Yani wanaona kama vile ndo wako peponi sijui. Wakati sisi mitandao tumeichezea tangu 95 huko 97. Hii mitandao ya TikTok nini ni mipya mipya sana. Kwangu mimi ni cha mtoto. Ndio maana sasa hivi yani sipati matusi. Nilikuwa napata matusi 900 kwa siku. Sasa hivi hata mawili mpaka na yamisi hakuna. Yaani nina majibu ya matusi na matusi hakuna. Sasa
Eh bwana, inamaanisha umekuwa mtu pendwa kwa TikTok ambaye upate matusi.
walai nina stock ya majibu ya matusi hakuna. Wajukuu njooni na majibu yenu.
Eh bwana, babu anataka wajukumu mtukane, lakini hamumtukani babu TikTok.
Nashanga hawana matusi mapya. Mimi naanzisha kamusi ya matusi mapya.
Eh bwana, mnajiandaa kwa matusi ya babu na anasema kwamba hakuna kijana ambaye anamshinda huko TikTok. Kama wewe upo unamshinda babu, hebu tuonyeshe. Eh bwana babu, mimi natoka Jirunge Media, karibu sana kwetu.
Jirunge Media, mashallah, nafurahi, nashukuru kwanza kwa wakati wenu, pia kupata muda wa kumhoji babu kwangu ni faraja.
Ndio.
Mungu awazidishie, wasema kweli mtafika mbali, kwa sababu mpaka vijana wamejiongeza kama hivyo nyinyi. Kuna majaribu mengi duniani mmeyaacha, mnafuata system ya dunia inavyotaka. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja nikihojiwa na kijana kama wewe, kwa sababu wewe ni mjukuu wangu.
Kwa kweli kabisa.
Sasa utanihoji nini? Labda mimi nikufundishe au nipe mic nikuhoji. Mimi nikikuhoji matatu tu hapa atakushinda. Nikuhoji? Nikuhoji?
Ni hoji babu.
Halo, sogea mjukuu nikuhoji.
Ndio.
Hujambo?
Si jambo.
We mwenyeji wapi?
Mimi mwenyeji wa Dar es Salaam.
Kabila gani?
Mimi Mnyakyusa.
Wanyakyusa wako Dar es Salaam?
Wapo wengi tu.
Hanyi wahamiaji. Maswali yako nitakuuliza kesho, maana nakuona unatetemeka mpaka nyusi. I love you.
Aya, nashukuru sana babu, nashukuru sana, nashukuru sana.
Pamoja sana.
Bwana, kama ulivyoona tuko na babu ambaye amekuwa anafanya vizuri na pia nimesikia performance yake. Nimekuwa ni mtu ambaye nimetembelea hapa Peacock Hotel, nimeona performance yake. Of course anaimba vizuri, sijasikia ameweka autotune, sijasikia reverb, na anafanya vizuri. So kama kijana anakushinda mzee, ashasema TikTok anakushinda na pia hata kuimba wapo wengi anawashinda. By the way, thank you kwa kuangalia Jirunge Media. Karibu.